Ukimwi. Nilikuja nikamkuta Nabii Elisha ameniombea na mpaka sasa hivi nimepona na nimepima mara mbili, nimekuta mimi ni mzima kabisa.
There is power in the name of Jesus.
Nilitokewa na uvimbe huku sehemu za siri. Ombea uvimbe ule ukawa unashuka unashuka taratibu.
There is power in the name of Jesus.
Nimekuja kumshukuru Mungu japo nilishakuja kutoa ushuhuda, lakini namshukuru Mungu wangu leo kwamba ameniponya kisukari kabisa.
There is power in the name of Jesus.
Ninakuona.
Kuna watoto wawili nyuma yako.
N'abana babiri inyuma yawe.
Kuna watoto wawili.
Ufite abana babiri? Okay.
Hao watoto wawili.
Nimwakomera Imana amashyi mbese.
Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu wa Nabii Elisha Muliri ambaye ameweza kuwatendea watoto hawa. Hawa watoto walikuwa hawawezi kabisa kuongea, walikuwa ni mabubu. Kama ambavyo umeona hapo, Nabii Elisha Muliri amewaombea.
Katika jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Pokea ulimi mpya.
Akira ururimi rushya.
Pokea ulimi mpya.
Akira ururimi rushya.
Kwa jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Walikuwa hawawezi kuongea kabisa. Mara baada ya kuombewa na nabii wa Mungu, mtoto akaweza kuongea neno baba.
Sema baba.
Vuga uti baba.
Baba.
Baba. Ameshindwa kusema baba kwa sababu yeye ni Mnyarwanda, baba wanamuita papa, na akaambiwa aseme Yesu, akaweza kusema Yesu.
Yesu.
Ni mtoto alizaliwa bubu kabisa, hawezi ongea, anatumia ishara ya kichwa na mikono kuongea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza huu ambao amewatendea watoto hao. Wazazi wake ndo hao hapo. Walitabiriwa kama wana watoto. Nabii aliwaona kwenye ibada akamwambia, naona watoto wawili ni mabubu, akakiri unabii kama ulivyoona, na hapo ndipo Mungu alipowaonekania hiyo familia. Mungu apewe sifa na uendelee kutufuata katika vipindi vyetu. Mungu awabariki na watende mema. Amen.
The name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. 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 Break every chain, break every chain, break every chain.
Tunaendelea na kipindi cha miujiza ambayo Mungu anaitenda kupitia mtumishi wake Nabii Elisha Muliri. Kuna dada huyu alikuja kwenye ibada. Alipokuja kwenye ibada katika kanisa la Successful Christian Church hapa Kigali ambalo linasimamiwa na Pastor Barton. Alipofika nabii wa Mungu akatabiri kwamba kuna mtu ana
Urizera ko ushobora kwambara?
Sana.
uvimbe chini ya tumbo lake unamsumbua sana siku nyingi. Huyu dada yeye anasema kwamba alizaliwa yuko na huo uvimbe.
Ufite icyo kibazo? Ikibare. Lazima tangu mtoto wako. Lazima
Nabii akamwombea, akamwambia ugonjwa wake ili upone ni lazima acheke mara 7.
kwanga sindi bugusengere.
Sitakuombea. Utacheka tu mara saba.
Uri buseke inshuro 7.
Ndio nakuombea.
Hanyuma we uhinduke wenguhe.
Unajua kucheka kwa sauti?
Uzi guseka n'ijwi?
Kumbuka hata Naamani aliambiwa aende akaoge mtoni mara 7 na ukoma wake ukaisha. Sasa binti huyu yeye aliambiwa acheke mara 7. Nilishangaa sana, lakini Mungu alimtendea huyu binti. Mara baada ya kucheka mara 7, Mungu akaonekana kwake amepona kabisa uvimbe, na yeye ndo huyu hapa anashuhudia.
Fatana imbaraga nyinshi wumve ko kigihari. Shyiramo intoki, kandakanda. Uracyumva? Eh? Haumi. Wongere ukande kanda. Kanda kanda. Eh? Anasikia amepona. Basi.
Mungu apewe sifa na uendelee kutufuata katika vipindi vyetu. Mungu awabariki na watende mema. Amen.
Naumwa ukimwi, nilikuja nikamkuta Nabii Elisha ameniombea na mpaka sasa hivi nimepona na nimepima mara mbili, nimekuta mimi ni mzima kabisa.
There is power in the name of Jesus.
Nilitokewa na uvimbe huku sehemu za siri. Niombea uvimbe ule ukawa unashuka taratibu.
There is power in the name of Jesus.
Nimekuja kumshukuru Mungu japo nilishakuja kutoa ushuhuda, lakini namshukuru Mungu wangu leo kwamba ameniponya kisukari.